Mimi naweza kuambia kitu moja na nitakurudilia siku zote na nitakuambia ukweli bila kublink macho yangu, ni ya kwamba nilipopata habari na nilipata habari hata kabla haijatokea kupitia rafiki yangu ambao ni rafiki yake, unapatia point, na mimi nilikuwa namjua huyo ndugu wa Nonwani. Wacha nikwambie, kama kuna mtu alikuwa ndro safi ni huyo jamaa, unapatia point. Ni uchungu sana shehe, mtoto wako amechukuliwa kwa nyumba kama ako hai, ana ugonjwa yoyote, alafu baada ya masiku kadhaa unasikia mtoto wako ambao ni mtoto wako wa kipekee wa kipekee, hata wachana, hata tuseme chochote, kwa sababu at the end of the day nobody deserve death. Hakuna, hata kama unawishia adui wako yoyote ubaya aje, hauwezi kumuishia death in this life. Munaweza kukuwa na tofauti ya mawazo ya kisiasa, lakini haifiki kiwango ya kutakia mtu kifo. Nilitokwa na machozi kama number one, kama mzazi. I am a parent, I have teenagers. Mimi ni mzazi, niko na kijana wa miaka 20 ambao ni kijana wangu. Nika imagine mtoto wangu Jeremiah amechukuliwa, ameshikwa, amepelekwa cell na akaaga dunia kwa mkono ambaye haieleweki na hakuna kitu ambayo inasemeka. It is very painful, brother, na mimi nina condemn kifo ya huyu ndugu yangu kutoka Homa Bay County na machungu mingi, na point kidole ya kwamba yoyote aliyehusika na kifo ya kijana mdogo ambao ni kijana alikuwa barubaru, kijana ambaye ameenda shule, kijana ambao ni mzuri, kijana ambaye alikuwa amejituma, kijana ambaye alikuwa akona familia yake, lazima huyo mtu ashikwe na hao watu washikwe, waletwe kwa kitabu. Unapatia pointi? Tuwezi poteza maisha mtoto mdogo kama hiyo kwa sababu tu